Anasema ma yajuruhu liikhtilafu min mukhalafati shari'iyya, yani watu wakisha tofautiana kuna mambo ambayo yatavutika au yataletwa, ambayo mambo hayo ni kukhalifu sheria, ni kwenda kinyume na sheria. Yani mmezozana kwenye jambo hapa, lakini madhara yatakayokuja ni kwenda kukhalifu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa madhara hayo yanaweza yakawa ni kumdhuru mtu mmoja moja, au ni madhara kwa jamii kwa ujumla itakayoshuhudia ule ugomvi wenu, itakayoshuhudia ile mizozo yenu, itakayoshuhudia jinsi ambavyo mnavyorushiana, Kila mmoja anatafuta namna ya kumtia kasoro mwenzake. Anasema moja katika vitu ambavyo vitakayotokea alghibatu, watu kuanza kusengenyana. Watu kuanza kufanyaje? Kusengenyana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wasisengenyane baadhi yenu ninyi kwa baadhi nyingine, wasile nyama za wenzao baadhi ya watu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahama akhihi maitan, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake akiwa maiti? Angalia Qur'ani inavyotupa taswira, yani madhambi ya usengenyaji. Anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake, sio aliyo hai, tena awe maiti, yuko mochwari. Kuna anayependa hivyo? Fakarihitumuhu, anasema hilo mnalichukia. Hilo mnafanyaje? Mnalichukia. Swala la kusengenyana, swala la kula nyama ya ndugu yako maiti, mnalichukia hilo, hamlipendi. Na ndiyo madhara yatakayosababishwa. Watu wakishakuwa wanazozana, wanakhtalifiana, kinachofuatia ni kuanza kusengenyana, ni kuanza kukulana. Unakula nyama ya mwenzako na tena unakula unacheka. Al-Hujurat aya ya 10 na ngapi hiyo? Ya 12. Hatujajua kwanza hiyo nyama unaokula umekata wapi. Sawa sawa. Sababu nyingine unaweza ukakata sehemu ambayo ni mbaya zaidi na ikaonyesha kwamba ni mbaya zaidi kwenye kuila. Lakini nyama yoyote utakayoikata tena ya maiti, ndugu yako Muislamu, ukawa unakula, ukaenda mochwari ukakata kipande cha nyama cha ndugu yako aliyekufa, wenzake watu bado hawajaja kumchukua, hilo nani analipenda? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Hurairah anasema Mtume aliwauliza maswahaba, atadiruna mali ghiba, hivi mnajua kusengenya ni nini? Alighiba ni nini? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, Mwenyezi Mungu na mtume anajua. Mtume akawaambia dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa yale anayoyachukia. Kuzungumza mambo ya ndugu yako ambayo yeye akiwepo huwezi kuyazungumza, anachukia. Qila afaraita in kana fi akhi ma aqul, Mtume akaulizwa, hebu niambie, je, ikiwa kile ninachokisema kwa ndugu yangu anacho, ikiwa hichi ninachokisema anacho. Qala in kana fihi ma taqulu faqad irtabtahu, ikiwa hicho anachokisema anacho, huko ndio kusengenya, huko ndio kula nyama ya ndugu yako maiti. Akasema wa illam yakun fihi faqad bahattahu, na kama atakuwa hana hicho anachomsemea, hapo ndio umemzulia. Rawahu Muslim. Hapo ndio umefanyaje? Umemzulia. Ukisema alicho nacho na yeye hayupo, hapo umefanyaje? Umemla ndugu yako maiti. Na ninyi ni ahlu sunna, na ninyi ni watu wa manhaji moja, na ninyi ni watu wa akida moja. Lakini kingine katika madhara ambayo yanajitokeza baada ya watu kuzozana, anasema yusabibu lithma alazim Nasema inasababisha dhambi kubwa. Inasababisha dhambi kubwa. Dhambi hiyo nasema kwa yale ambayo yamepokelewa, Aisha radhiallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, hasbuka min Safiyatin. Yani Aisha alimwambia Mtume, anakutosha Sofia. Sofia anakutosha. Yani anakutosha kwenye nini? Akataja kasoro yake. Anasema annaha qasiratun, kwamba yeye ni kafupi. Yeye ni nani? Ni kafupi. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia, laqad qulti kalimatan, hakika umesema neno, lau muzija au lau muzijat biha ma'ul bahar, lau muzija biha ma'ul bahar, lau ingechanganywa na maji ya bahari kwa neno hilo lolitamka, lamazajatuhu, lingechanganya maji ya bahari yangechanganyika na hilo neno lolisema. Hili ni kwa sababu ya nini? Kuanza kunyambua, kuanza kumnyambua mtu, unaanza kutaja kasoro zake zingine ambazo ni za maumbile, sio yeye kajifanya. Ukaanza kutaja ufupi wake, ukaanza kutaja miguu yake, na miguu yake ilivyokuwa kama ya spoku, sijui kichwa chake kama za zabibu, sijui kadha na hivi na hivi. Kwa hiyo ukaanza kumsasambua kwa sababu fulani tu, mmegombana, mmezozana. Hayo ndiyo madhara yake na ndiyo madhambi yake, kuingia kwenye nini? Kwenye kupata madhambi. Vile vile anasema wayusabibu alqawla alqabiha asayia, na husababisha mtu kusema maneno mabaya kwa ndugu yake, kama ambavyo ilivyokuja katika moja ya sahaba ambaye ni Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu hina takhallafa an azwati Tabuk, alipobaki nyuma hakwenda katika vita vya Tabuk. Mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, habasahu burdahu wa nadharu fi atifaihi, kwamba huyu bwana hakuna kilichomzuia isipokuwa ni zile nguo zake tu. Alikuwa na nguo zake, buruda zake ambayo inakusudiwa ni rida, ina izari, ni nguo zake ambazo amezinunua, anaziangalia, anazitazama, zimemvutia, zimempendezea. Wanachuoni wanasema lugha fupi ni kwamba hakuna kilichomzuia, ni dunia tu. Yani hakuna kilichomzuia huyu bwana kuja kwenye vita isipokuwa ni nini? Ni dunia. Maneno haya yamesemwa kwa sababu kuna ugomvi. Kwa hiyo akasema faqala Muadh ibn Jabal, Muadh akamwambia huyo anayesema maneno hayo kwamba hakuna kilichomzuia huyu bwana isipokuwa ni nini? Ni dunia. Bi'sa ma qulta, Muadh akamwambia ni ubaya ulioje ulichokisema. Wallahi ya Rasulullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Allah, ma alimna alaihi illa khairan, sisi hatujui kwa Ka'b ibn Malik chochote isipokuwa tunachojua ni kheri tu. Kwa hiyo huyu akamtakasa, lakini mwingine akamtaja kwa lugha ambayo ni mbaya. Kwa hiyo wakati watu wanapotokea ugomvi, kuzozana, basi hata yale mambo ambayo yalikuwa yatakiwi kusemwa yakaanza kusemwa. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama lamma urija, anasema lamma urija bi, pindi nilipopelekwa Miraj, maratu biqaumin lahum adfarun, nilipita kwa watu ambao wana makucha min nuhasin, yanatokana na shaba, yakhmshuna ujuhahum, wanajiparua nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Faqultu, nikasema kumuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, hawa ni watu gani ewe Jibril? Qal haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, akasema hawa ni watu wanaokula nyama za watu, adhabu yao ndio hii.
Wayaqauna fi a'radihim, na wanaingilia katika kuharibu heshima za watu, wanawavunjia watu heshima zao kwa kutaja mambo ambayo hawana. Ndio adhabu waliopewa ni hii ya kujichanachana kwenye nini, nyuso zao wanajiparua na vifuani mwao wanajiparua. Hadithi ameipokea Imamu Ahmad katika Musnad juzuu ya 3 kurasa 224. Kingine, wayusabibu riyaa wa tadahur, na kusababisha ria na kutaka kujionyesha, wa hubba sum'a, na kupenda kusikika, kutajwa wao tu, walmujadala, na kuleta mambo ya mijadala, minakasha isiyokuwa na maana. Hicho ndicho ambacho kitakachosababishwa watu kufanya kwa ria badala ya kufanya kwa ikhlas. Fautiana wanapokuwa wameenda sivyo ndivyo. Kingine katika hivyo vitu, madhara yanayopatikana, wanasema inasababisha wayusabibu ihdaa hasanatika ila alghairi, inasababisha wewe kutoa sadaka ya mema yako ila alghairi, kwenda kwa mwingine. Faman dhakartahu bisu'in ya'khudhu min hasanatik, mtu ukimtaja kwa ubaya atachukua katika mema yako siku ya Kiyama. Wayulqa ilaika min sayiatihi idha nafadat hasanatuki, na utatupiwa wewe maovu yake pindi wewe utakapokuwa umeishiwa na mema yako, yani umeishiwa kumlipa, basi yale yatachukuliwa maovu aliyokuwa nayo huyu mtu utupiwe wewe. Kwa maana nyingine utakuwa unamfanyia kazi mtu mwingine, yani matendo yako unayoyafanya utaenda kumlipa mtu uliokuwa ukimtaja vibaya katika maisha haya ya duniani. Kingine anasema wayusabibu alhasadi walbaghdha, inasababisha hasadi na chuki, kama ilivyokuwa kwa Ibilisi na Adamu alayhi salam. Adamu alipewa elimu, Ibilisi akaambiwa wamsujudie, akagoma yeye, malaika wakasujudu. Na kilichomfanya akatee, akataja, alivyoulizwa kwa nini, akasema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, mimi ni bora kuliko Adamu, mimi umeniumba kwa moto, kwa miale ya moto, na umemuumba yeye kwa nini? Kwa udongo. Sasa nani bora hapa? Al-A'raf aya ya 12. Angalia hapa, Ibilisi hakupata cha kujifaharisha isipokuwa ni asili yake tu, na aliyakuwa ni muongo. Na wakati pale kulikuwa na malaika, malaika wameumbwa kwa nuru, lakini hawakufanya hivyo, hawakufanya hilo, hawakujifakharisha na wala hawakukataa. Hiyo ni hasadi. Huna hoja lakini unaonyesha chuki, lakini hoja ya msingi haipo. Vile vile Adam au mtoto wa Adam alladhi hasada akhahu, ambaye alimfanyia husuda mdogo wake. Nafikiri tukio la watoto wa Adam nalifahamu kwamba ilikuwa wanazaliwa mapacha, lakini kwenye kuoana wanafanya vice versa. Huyu aliyezaliwa Kabilu na Habilu na mdogo wake na dada yake. Kwa hiyo huyo mkubwa alitakiwa aje amuoe mdogo mtu, na mdogo mtu akamuoe mkubwa aliyezaliwa na kaka yake mkubwa. Lakini mkubwa mtu akakataa, akasema huyu dada yangu ni mzuri zaidi, kwa hiyo siwezi kukuachia wewe. Akamwambia qala la aqtulannaka, Akamwambia, wallahi wewe nitakuua. Walienda wakatoa sadaka, atakayekubaliwa sadaka yake ndio atakayemuoa. Mdogo mtu sadaka ikakubaliwa, mkubwa ikakataliwa. Akamwambia, sasa kama ni hivyo wewe nitakuua tu. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu asema au ndugu yake akamwambia, unachoniulia ni kitu gani? Sadaka anakubali Mwenyezi Mungu kutoka kwa watu wacha Mungu. Mungu anapokea sadaka za wacha Mungu, sio mimi nimemlazimisha. Ina maana kama wewe hukufanya kwa ucha Mungu, ndio maana haijapokelewa. Na hasadi inaingilia katika mambo mengi. Hasadi ni katika elimu, hasadi katika mali, na kuna hasadi katika baadhi ya mambo mengine. Mtu kuwa na wafuasi wengi, kuwa na watu wanaomsikiliza. Hii pia mtu mwingine anaweza akapatwa na hasadi, akaona kwa nini fulani siwe mimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga vita vitu vya hasadi, akasema la tahasadu wala tabaghadu, msihusudiane na wala msifanye mambo yanayowafanya mkachukiana. Wala tadabaru, na wala msije mkapeana migongo mkawa hamtaki kukutana, hamtaki kuongea. Wala yabghi ba'dukum ala bai'i ba'din, na wala wasiuze watu kwenye biashara za wengine. Yaani mwenzako anauza alafu wewe unaleta, mwambia chukua hii ya kwangu ina nafuu. Msifanye hivyo. Ni katika vitu ambavyo vinajenga chuki. Vitu ambavyo vinajenga nini? Chuki. Mwenzako amepata mteja, bado wanaelewana, wewe unamkimbizia bidhaa yako, anamwambia achana na huyo, chukua yangu ni nafuu, nitakupunguzia. Hayo ni katika mambo yanaleta chuki, yanaharibu umoja, yanaharibu mshikamano. Hata kwenye uchumba imekataza, kama umejua mwenzako kachumbia pale, hairuhusiwi na wewe kupeleka posa, otherwise haujui. Wakunu ibadallah ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. La yadhlimuhu, hawezi kumdhulumu, wala yakhudhuluhu, na wala hawezi kumtelekeza, wala yahaqiruhu, na wala hawezi akamdharau kwa namna yoyote itakavyokuwa, hawezi kumdharau ndugu yake Muislamu. Wataqwa hahuna, Mtume akasema ucha Mungu uko hapa moyoni. Bihasabi mri'in minasharri, yatosha kwa mtu kuwa ni mtu wa shari, yamtosha mtu kuwa ni mtu wa shari. An yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislamu, kumdharau ndugu yake Muislamu, hili lamtosha yeye kuwa ni mtu wa shari. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haramu damu yake, ni haramu kuchukua mali yake, ni haramu kumvunjia heshima yake. Hivyo ni vitu ambavyo vimeharamishwa. Na hii ni hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiallahu anhu. Anasema shekhe hapa, falhasadu baina alaqrani akthar, na husuda kati ya watu ambao ni aqran, yani watu wa rika moja, watu wanaofanana kidaraja, kama ni kielimu, kama ni nini, Yani hasad kutokea kwao ni mara nyingi sana kuliko watu wengine. Min ghairihim wa huwa albaghdau walkarahiyatu, nayo ni chuki na kuchukia au kukerwa, na haya ndiyo yanasababisha watu kugawanyika. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utadhani wako pamoja lakini nyoyo zao kumbe zinaungua, nyoyo zao zinateketea. Kwa hiyo watu wa sunna wanatakiwa kurudi kwenye manhaji yao ambayo ni Qur'ani na sunna. Kusema kweli, vipengele hivi, madhara haya ni mengi sana na nahofia kwa muda, sababu nataka tutoe pia na muda wa maswali, ili tusije tukamaliza muda wote wa maswali ukawa umekosekana. Nitaje kimoja ambaye anasema Wayusabibu tanazo, inasababisha watu kuzozana, inasababisha mizozo ambayo haitoisha. Na Mwenyezi Mungu akasema wala tanazau fatafshalu, na msizozane mtafeli, mkizozana mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka. Wasbiru, na fanyeni subira. Al-Anfal 46. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana katika jambo lolote lirudisheni kwa Mungu na mtume, hamwezi mkakosa majibu. Akasema nizau wa adhraru nizai kathira, na madhara ya watu kuzozana ni mengi. Akasema minha alfashal, miongoni mwayo ni kufeli wa dhahabu rihu, na kuondoka ile nguvu yenu, wa adamu sabri, na kutokuwa na subira, walmukhasama walmujadala bisui, na kugombana gombana na kuleteana mijadala kwa ubaya, walmira, na kutaka kuonyeshana nani zaidi, watafarruqi walikhtilaf wa hubbu lghalaba, na kupenda ushindi. Yani mizozo inazaa kutaka ushindi, inataka nini? Ushindi. Wariyai, na kuleta watu kutaka kufanya vitu kwa ria badala ya kwa ikhlasi, badala ya kufanya kwa ajili ya Allah, badala ya kufanya kutaraji malipo kwa Allah. Wama umiru illa liyabudullah mukhlisina lahu din. Wa shiqaq, na kusababisha mipasuko, wa dhaaf, na udhaifu, wa nisyani lilmi walbaghi, na hata mtu kusahau elimu yake, anaacha kutumia elimu aliyokuwa nayo, anaweza akapelekwa na hiyo mizozo mpaka akaingia kwenye mambo ambayo sio. Walbaghi, na kufanya ujeuri. Kitakachozaliwa katika mizozo huzaa ujeuri. Hayo ni katika mambo ambayo yanaweza kusababishwa na kuzozana kwa Waislamu, kwa wanasunna. Na huyu shekhe aliyezungumza haya kwa sababu akiwa analingania saa dawa ya salafia iliyoingia kwa sasa na watu wa sunna ambao walikuwepo na wengine wakaleta manhaji tofauti, alimradi kwamba ni kupingana na wale waliokuwepo, kuona kwamba wao wamekuja na kitu kipya wakati hamna kitu ambacho ni kipya, mambo ni yale yale. Ni hiyo hiyo ambayo tulisema kupenda dunia. Mtu akinyimwa madaraka anaanzisha kikundi chake cha kumradi yule ambaye amemnyima madaraka, amemnyima dunia, anaona basi na mimi nipate watu, wacha nimgawanye, wacha nimsambaratishe. Lakini ukiangalia manhaj, akida yetu ni moja, lakini tunakuwa tunazozana, tunasemana, badala ya kuelimisha jamii, kuwaelimisha Waislamu ambao hawajui dini, tunabaki sisi kulumbana. Haya ni mambo ambayo ni hatari katika umma wa Kiislamu, watu watayaendekeza, hata kama mengine yatakayokuja yaliyokuwa yanatakiwa kufanyika yanaweza yakazuiliwa kwa sababu hakuna umoja. Kisa kimoja tu kifupi cha Abdullahi bin Mas'ud, Uthmani, kwenye ukhalifa wa Uthman katika maeneo ya Mina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipunguza swala, lakini Uthmani yeye akawa anaswali swala bila kupunguza, anaswali rakaa nne nne. Abdullah ibn Mas'ud mtazamo wake ni kukusanya na kupunguza, lakini kwa kuwa amiri mtawala ndio huyu, anaulizwa, mbona wewe mtazamo wako ni tofauti, lakini unamfuata na yeye anaswali nne? Akasema ndio. Akasema alkhilafu sharrun, kutofautiana ni shari, kutofautiana ni shari. Huyu ni amiri, huyu ni nani? Ni mfuasi, ni muumini na ana manhaji, ni alim, ana elimu, lakini akaona kwamba mimi nikienda tofauti nikapingana, tutaleta khilafu kwa Waislamu, tutawagawanya Waislamu. Na hili ni jambo ambalo linajuzu, ni jambo ambalo linafaa.
Kukusanya kwenye swala za safari inafaa kukusanya na inafaa usikusanye. Unaweza kaamua kuswali na wenyeji. Sasa kwa nini jambo ambalo inajuzu lilete mgawanyo wa Uislamu, liweze kuwagawanya Waislamu, liweze kugawanya nyoyo za Waislamu? Kwa hiyo lazima tuchunge umoja, kwa sababu kuungana sisi Waislamu kuwa wamoja ni jambo la lazima. Ikiwa kuna jambo linafanywa sio la lazima, linaweza likaleta khilafu kwa wanasunna, jambo hilo linatakiwa liachwe. Likiwa ni jambo ambalo ni mubahu, likiwa ni jambo ambalo ni la sunna, linaenda kuvunja jambo la faradhi, jambo la umoja, jambo la mshikamano, ni lazima tutangulize kipi chenye maslahi makubwa zaidi. Tusiangalie jambo ambalo maslahi madogo tukavunja swala lenye maslahi makubwa, itakuwa tumetumia fiqhi yetu kinyume na utaratibu na kinyume na dini, na Allah atatuadhibu kwa sababu hatujatumia elimu zetu vizuri. Hata kama ikawaje, jambo la lazima haliwezi kuvunjwa na jambo la sunna. Haiwezekani tukaacha kuswali adhuhuri tukawa tunaswali sunna za kablia na baadia tukasema sisi tuna manhaji. Haiwezekani wewe ukawa unavaa niqabu tu alafu uvai hijabu ukasema wewe una manhaji. Ni manhaji gani ya kushikamana na niqabu peke yake alafu huku kwingine hujavaa chochote? Je, utakuwa kweli umetekeleza dini? Ni afadhali ukavaa hijabu ukaacha niqabu kuliko kuvaa kofia ukaacha kuvaa suruali. Madhara ya kutokuvaa suruali na ukavaa kofia ni makubwa zaidi. Wabillahi tawfiq. Jazakumullahu khairan.